Which is not usual.
Kila tunapoamka tunatakiwa kusema asante Bwana.
Every day when we wake up, we have to say thank you, God.
Namshukuru pia nawashukuru wachungaji
I thank again the pastors, the leader
ambao wamenipa fursa tena ya kusimama mbele zenu
who gave me this opportunity to stand up in front of you
ili tuweze kushare neno la Mungu.
so that we can share the word of God.
Kitu ambacho nitawaomba ni kusimama ili tuweze kusoma neno la Mungu.
What I'm trying to tell you, let us stand up and we read the word of God.
Chakula cha kiroho.
Now we are going to have the food of spirit,
Maana mwili una chakula chake,
because the body has its own food,
lakini roho pia au nafsi inahitaji chakula.
but even the spirit needs to get food as well.
Unaweza ukawa na nguvu kimwili,
You may be strong fleshly, but spiritual you're weak.
lakini kiroho ukawa dhaifu. Na kuna mtu dhaifu kimwili,
Is there anybody who is weak,
lakini kiroho yuko powerful.
but in spirit he is so powerful?
Haleluya.
Amen.
Naomba msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Matendo
I want our reader to read us in Act
sura ya 4 mstari wa 32.
of Apostle chapter 4 verse.
Mumsaidie Mike anayesoma
Help him with microphone, the one who is reading,
ili tuweze kumsikiliza vizuri. Kila mtu anataka kusikia,
so that we can hear him so well.
maana ukisikia ndo utaelewa.
Tunasoma kitabu
Karibu sana mpendwa.
cha Matendo 4:32.
Read again, please.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 4:32.
Act of Apostle chapter 4 verse 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote kwa ushirika. Amina.
Amina, amina. Tunaomba mchungaji atuombee kwa kufungua ibada.
Let Pastor pray for us.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
You're welcome. Pastor pray.
Baba, wewe ndio Mungu, na tunasimama pa kwa neema yako, na tunataka kukusikia. Tunajua utaongea nasi juu uko Mungu wetu na sie tuko kazi ya mkono yako. Ongea Baba, tunakutega masikio. Fanya nasi namna unataka, juu wewe ndio ulituchagua na ulitusimamisha fasi hii. Uinuliwe, ubarikiwe kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya, tunaweza kukaa. Neno la Mungu linasema
The word of God says
walifanya kila kitu katika matendo kwa umoja. Haleluya.
they did everything in unity.
Mkiwa hamna lugha moja inayofanana,
If you're not talking the same language,
hamwezi kushare kitu kimoja.
you cannot share something together.
Mkiwa msikilizani,
If you are not cooperating,
hamwezi kushare kitu kimoja.
you cannot share something together.
Ina maana ukiona watu wamekaa sehemu moja,
This means if you see people sitting together, it means they understand each other and they agree to each other.
ina maana wanaelewana na wanasikilizana. Na ikiwa wanasikilizana, ina maana kuna umoja.
And if they agree to each other, it means there is unity.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mimi najiuliza nikiwa hapa,
There is sometimes I ask myself whenever I'm here,
kwa sababu mimi nimezoea kukaa nyuma ya kamera
because I'm always sit behind the camera
na mimi nachukua watu video nzuri sana.
and I'm always take a good video for people.
Sasa mimi nikiwa hapa, nani atanichukua video nzuri?
But I'm asking, whenever I'm here, who will take me the video?
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji watu tuwafundishe wajue kuchukua video,
This means I need people to teach them so that they can know how to take this.
kwa sababu hata mimi nataka kuonekana.
Because even me,
Haleluya. Nimesema watu kukaa sehemu moja
I say people to sit one place,
ina maana wanasikilizana.
it means they understanding each other.
Kuna lugha ambazo zinaendana.
There is a language which is common.
Ikiwa hakuna lugha zinazoendana,
If there is no common language,
hakuna mtu atakaa karibu na mtu mwingine.
nobody will sit behind another person.
Kwa nini tuko hapa?
Why are we here?
Ni kwa sababu kuna umoja. Haleluya.
Because there is unity.
Ikiwa umoja haupo, hatuwezi kukaa hapa.
If there is no unity, we could not sit together.
Kila mtu atabaki nyumbani kwake, anasema nitawasha TV,
Everybody will stay home. They say, let me put on the TV.
nitaangalia online.
Let me watch online.
Sasa hivi kuna watu hawaendi kanisani tena,
Some people are now no longer going to the church.
anasema anajinyoosha hivi,
They say, let me just Stretch myself.
Akiwa kitandani anasikia mbavu zinavuta kidogo.
Once you are in the bed, you can feel even the rims are paining.
Anasema jana nilifanya kazi sana, sitaweza kwenda kanisani.
You say, I worked a lot yesterday. I couldn't go to church.
Lakini hata hii ya kwenye screen tabarikiwa tu.
But even on screen, you will be blessed as well.
Nauliza swali,
I'm asking,
hivi kuna mtu anaweza akala chakula kupitia TV?
can somebody eat from the TV?
Nijibu.
Ask me.
Kuna mtu anaweza akala kupitia TV?
Is somebody who can eat from the TV?
Hayupo.
Nobody will eat from the TV.
Najua umuhimu wa TV kwenye maisha ya mtu upo,
I know the importance of the TV in human's life.
lakini huwezi kuchukua TV chukue nafasi ya ibada yako. Haleluya.
But don't take the TV to be the place of your worship.
TV ina wakati wake na kuna wakati wa ibada.
There is a time of TV and there is a time of worship.
Haleluya.
Amen.
Nachukua mfano wa familia.
I'm trying to get the example of the family.
Familia tumezaliwa na baba moja,
We were born with the same father and one mom.
mama moja, watoto watano.
5 kids.
Sio familia yangu, natoa mfano tu.
Not my family, it is an example I'm trying to give you.
Mara tu baba anakufa,
One time, God just recently, the father died.
lakini baba ameacha magari mengi na majumba mengi.
But he left a lot of cars and too many houses.
Unajua kinachotokea?
You know what happened?
Watu
People,
wanaanza kuulizana, nani atachukua gari?
they start asking each other, who will take the car?
Nani atachukua nyumba?
Who will take the house?
Nani atachukua akaunti ya benki?
Who will take the account of bank?
Kaka yao mkubwa anajitokeza,
The elders raise up.
anasema kwa sababu mimi ni mkubwa, nitachukua ile nyumba ambayo ipo mjini.
He said, because I'm the elder, I will take the house which is in town.
Huyo wa mwisho anasema kwa sababu na mimi ni wa mwisho,
The last one said, because I'm the last one, I will get a beautiful car.
nitachukua lile gari zuri sana la baba yetu. Unajua kinachotokea?
You know what happened?
Ubishi utaingia katika familia.
They started quarreling in the family.
Kila mtu anavutia upande wake.
Everybody was pulling in his side.
Ngumi zinainuka.
And they start fighting.
Watu wanaanza kurusha ngumi.
People start fighting.
Kila mtu anasema kwenye utazikwa mimi sitakuwepo.
Everybody will say, where you will be buried, I will not be there.
Na tukikutana njiani, wewe pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
And if I meet you in the road, please pass your way and I pass my way.
Unajua kwa sababu gani?
You know why?
Watu wanatengana
Because people,
wakianza kuona mafanikio.
they separate when they start seeing the richness.
Tunaweza kuishi katika amani tukiwa kama maskini,
We can stay as we are as poor,
lakini siku tu tukipata noti, siku tukipata noti,
but once we get money, once we get the bill,
tabia za watu zinabadilika.
and the mind of people will change.
Leo somo letu la leo ni umoja kanisani.
Today our topic is the unity in the church.
Nataka nionyeshe umoja ni nini,
I want to show you what is the meaning of unity.
kwa sababu umoja imekuwa namna ya watu wengi kufanikiwa katika maisha.
Because the unity, it is a way of people are getting blessed in their life.
Siongelei umoja wa nyumbani kwako,
I'm not talking the unity in your house.
mimi naongelea umoja wa wana wa Mungu na binti za Mungu,
I'm talking about the unity of the children of God.
kwa sababu ukiwa hapa wewe sio kabila lako tena.
Because if you are here, you no longer your tribe.
Hapa kila mtu ana kabila lake,
Because everybody has his own tribe here.
lakini mimi ninavyokuangalia
But the way I see you, I don't see as your tribe.
sikuoni kama kabila lako. Mimi nakuona kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu, kama binti ya Mungu.
I see you as a child of God, as a son or daughter of God, as a lady or girl of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mitume
The disciple,
walitembea kwa pamoja,
they were working together.
walikula pamoja,
They eat together.
wakaomba pamoja,
They prayed together.
wakaamini kitu kimoja.
They believe in one thing.
Kitu changu mimi
My thing,
hakiwezi kuwa cha kwangu.
it should not be my own.
Naongelea walivyoishi mitume.
I'm trying to tell you how they lived before.
Nikiwa na nyumba,
If I have a house,
ni nyumba ya wote ambao tuko hapa.
it is the house of all of them.
Nikiwa na duka,
If I have anything, Everybody will get benefit from what I have.
Kila mtu anafaidi kupitia duka hilo. Nikiwa na chakula, sio chakula changu, ni chakula chetu sote.
If I have food, it is not my own food. It is our food.
Siku hizi ndo nashangaa
Today I'm getting surprised.
hata mke na mume ndani,
Even the wife and husband together,
unasikia bibi anasema hii ni pesa yetu,
you can see the wife says, this is our money.
lakini ya kwake anasema hii ni ya kwangu.
But her money, she said, that's my money.
Haleluya! Sijui kama mnaelewa hilo.
I don't know if you understand this.
Bibi anasema papa,
The wife
tuna pesa nyingi eh?
will say, babe, we have a lot of money.
Ya, pesa yako ni nyingi, unapata mshahara mkubwa sasa hivi.
You are getting a lot of money.
Papa anamuuliza mama, sasa wewe pesa yako vipi?
The father will ask the mom, where is your money?
Anasema pesa yangu ina mipango mingi sana.
The woman will say, my money has a lot of things to do.
Wewe ya kwako inalipa kodi,
Your money, it is our money.
lakini ya kwangu mimi inafanya mambo mengine.
But my money will do a lot of things, will do different things.
Ndoa kama hizo
A couple like that,
hakuna umoja ndani yake,
there is no unity in it.
hakuna uelewano ndani yake, kwa sababu kila mtu anasema,
There is no understanding in it. Because everybody is saying,
ama tuseme kuna mtu ndani yao
or let's say there is somebody in them.
anasema hichi cha kwangu na iko cha kwako ndo cha kwetu sote.
He said, this is mine, and those yours is for all of us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi naamini kwamba hapa sisi tuna umoja.
I believe that here we have unity.
Tunaweza tukawa na matatizo mbalimbali,
We can be having some issues,
lakini tambueni kwamba kinachotukutanisha sote ni kitu kimoja.
but remember what makes us together, what put us together is one thing.
Unifuate vizuri.
Listen carefully.
Unaweza ukawa Mfulero,
You can be in another tribe called Mufulero.
unaweza ukawa Mbembe,
You can be a Bembe.
unaweza ukawa Mushi,
You can be a Shi.
unaweza ukawa Mnyarwanda, unaweza ukawa Mrundi, unaweza ukawa mtu yeyote unayetaka
You can be a Rwandese. You can be Burundian. You can be wherever person you are in your house.
nyumbani kwenu. Lakini hapa wewe sio Mrundi tena.
But here, you're no longer Burundian.
Unaamini hilo?
Do you believe that?
Mbona unaniangalia mseme amen?
Why are you looking like that?
Sema amina.
You say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ukiwa hapa
If you are here,
wewe sio Mrundi,
you no longer Burundian.
wewe sio Mbembe,
You no longer Bembe.
wewe sio Mfulero,
You no longer another tribe called Bafulero.
unaitwa nani?
You were Christian.
Sasa kuna watu wanasahau jambo hilo,
Some people, they forget that thing.
wanatoka nyumbani akiwa Mrundi,
They come from their house, they are Burundian.
akifika kanisani ni Mrundi tu.
Once they reach in the church, they behave as a Burundian.
Kuna mtu anatoka nyumbani akiwa Mbembe,
Somebody is leaving the house when it's like Bembe.
akifika kanisani bado ni Mbembe tu.
Once you come in the church, you will still Bembe.
Kwani huyo amebadilika?
Do you think that person is changed?
Huyo amebadilika?
Is that person changed?
Hajabadilika.
He's not changed.
Mission ya kanisa ni kwa sababu watu waende mbinguni.
The mission of the church, so that people can go to heaven.
Huwezi kwenda mbinguni ikiwa haubadiliki.
You cannot go to heaven if you never change.
Unaleta ubembe kanisani,
You bring in your tribe in the church.
unaleta Kinyarwanda kanisani.
You are bringing a language in the church.
Hii sio kanisa ya Kinyarwanda, hii sio kanisa ya Kibembe,
This is not a church for certain language. This is not a church of Kibembe language.
hii ni kanisa ya Yesu Kristo.
This is a church of Christ.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo,
My brother in Christ,
tunapoingia hapa,
once we come here,
tukiwa pale kwenye parking,
when we are in the park,
unasema hii ndio mara yangu ya mwisho ya kuwa Mubembe,
you just say, this is my last time to be Bembe.
naingia kwenye sekta ya kuitwa Kristo. Haleluya.
I'm trying to go to the time of being called a Christian.
Ukiwa kwenye gari yako unaweza ukaweka mapambo unayotaka wewe,
If you are in your car, you can decorate it the way you want.
si gari yako.
It's your car.
Lakini hapa kuna sheria.
But here, there is a rule.
Unajua hizo sheria ni sheria zipi?
Do you know that rule?
Hatuna sheria ya mwanadamu,
We don't have human being rules.
hatuna sheria ya mtu yoyote yule.
We don't have anybody's rule here.
Tunaongozwa na neno la Mungu.
We are being led by the word of God.
Tunaanza kuangalia neno linasema kitu gani,
We have to see what the word says.
sio kabila langu mimi linasema nini, kwa sababu kila mtu akileta kabila lake hapa,
It is not what my tribe says. Because if everybody brings his own tribe here, we will be Confused.
changanyikeni. Umoja tunaohubiri leo
The unity we are preaching today, it will be in vain.
unatoweka. Ikiwa uko pamoja na mimi, nyosha mkono.
If you are together, raise up your hand.
Nyosha mkono wako.
Raise up your hand.
Leo tunahubiri umoja.
Today we are preaching the unity.
Kanisa la Mungu linahitaji kuwa pamoja,
The church of God needs to be together
kwa sababu sisi ni kama familia.
because we are the family.
Unajua
You know what?
hapa pakiwa hakuna umoja,
If there is no unity here,
si unajua kanisa yetu sasa hivi inapendeza.
you see how our church is beautiful?
Tuna drums mpya hapa, tuna TV kubwa.
We have a new drum. We have a big TV.
Kipindi hiki
This time,
ndo shetani anajiinua
that's the time Satan raised up himself so that we could now buy another TV there.
ili tusinunue TV ya pili. Kipindi hiki shetani anajiinua
This time, Satan will raise himself so that we can now buy a guitar.
ili tusinunue gitaa. Kipindi hiki shetani anajiinua tusipate kameramena wa pili.
This time, Satan will raise himself so that we cannot get a new camera.
Unaamini hivyo?
Do you believe that?
Kwa nini?
Why?
Ameanza kuona mafanikio katikati yetu.
Because he has seen the raise in the church.
Pesa ilitolewa hapa siku mbili, siku tatu,
In 2-3 days, we got money.
watu bila kuangalia anapiga kwenye
People without looking around, they just pay money.
1,000, haleluya, 500, haleluya, 300, haleluya.
1,000, hallelujah. 500, hallelujah. 300, hallelujah.
Vyombo vikapatikana,
And we got all these instruments we have here.
japo hatujamaliza.
Because we never finish even.
Shetani anatuangalia kwenye madirisha,
Satan is looking at us at the window.
anasema ona hawa wanachotaka kufanya nimeshajua.
He said, look at these people. What they want to do, I know what it is.
Takachokifanya, nitaingia ndani ya mtu mmoja hapa,
What I'm going to do, I will enter in one person here.
alafu nilete utengano. Haleluya.
So I will confuse him so that he can confuse everybody.
Nitamwambia mtu mmoja, mbona ile pesa kama haijatumika vizuri,
I will tell one person, I will tell him that the money you offered is like not, it's like they remain with some money in their pocket.
ni kama wamebakia na nyingine kwenye mifuko yao. Huyo mtu mmoja anaweza kawa hapa katikati yetu.
That person may be among us.
Sasa lugha kama hiyo unaamini inazaa nini au
The language like that, do you believe it will produce a good fruit or it will bring which type of fruit?
inaleta matunda gani? Ukiniambia mimi nimeiba pesa,
If you tell me that I'm stealing money, I will be angry.
mimi nitakasirika. Mimi nikikasirika, unahisi kwamba ukitoka nje nitakukamata kwenye parking pale.
If I'm angry, you will feel like if I get out, I will catch you from the parking.
Kumbe mimi nimekasirika kwa maneno uliyoyatoa tu.
No, you don't, it's not like that. But I'm angry because the word you say,
Unaponikasirikisha mimi,
and you make me angry.
maneno uliyoyasema
What you say,
umenifanya mimi nimkosee Mungu.
it will make me to mistake to God, even if you have mistaken to God.
Hata wewe umemkosea Mungu. Unachotakiwa kufanya ni nini?
What you need to do is,
Hutakiwi kuongea lugha mbaya kwa watumishi wa Mungu.
you should not talk in vain for the servants of God.
Huwezi kuruhusu milango, ufungue milango kwa ajili ya shetani,
Do not open the door to devil,
kwa sababu shetani anaingia sehemu yoyote ambapo
because the devil can enter anywhere where there is quarrel.
kuna mafanikio. Ukiona watu wameanza kufanikiwa,
If you see people are being blessed, devil is knocking that door so that you can open for him.
shetani anagonga mlango ili aweze kufunguliwa. Msomaji wetu, naomba tusome Wakorintho wa kwanza
Let us read 1 Corinthians
sura ya 12 mstari wa 27.
11:27.
Kwanza 11, 12,
Oh, sorry.
12:27.
12,
1 Corinthians chapter 12, verse 22.
27.
27. 1 Corinthians chapter 12, verse 27. I'm sorry.
Wakorintho wa kwanza 12.
Unaangalia 12:27.
1 Corinthians chapter 12, verse 27.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Mmekuwa mwili wa Kristo.
na viungo kila kimoja peke yake. Amina.
Unaweza ukarudia tena.
You can repeat it.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Mmekuwa mwili wa Kristo
na viungo kila kimoja peke yake.
na kiungo kila kimoja peke yake.
Amina.
Hapo wanatupa picha
Here they gave us the picture of the human being flesh.
ya mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu una viungo vingi.
The body of human being has too many parts.
Kuna mikono,
There is hands, there is legs, there is eyes, there is head.
kuna miguu, kuna macho, kuna kichwa. Lakini kwenye Mwili wa mwanadamu,
But in the human body,
jicho likiwa na matatizo,
if there is a problem in eyes,
kuna wakati mwili wote unapata shida,
all the body will feel in pain.
kwa sababu jicho ni nuru ya mwili.
Because the eyes are the light of the body.
Ina maana jicho likiumia,
This means if the eyes get problem, all the body will not have light.
mwili mzima umekosa nuru. Na kanisa kama kanisa tunatakiwa kuwa pamoja wote kama mwili unavyofanya kazi.
And the church as a church, we have to be together as the body is doing the work.
Hapa naongea kwa sababu nimesimama
Here I'm talking because I'm standing.
na mikono yangu naitupa kwa sababu nina nguvu.
And I'm just raising my hand because I have power.
Naongea vitu vinavyotoka akilini.
I'm talking something which is coming in my mind.
Ina maana kuna connection ya vitu.
This means there is a connection of those parts.
Kitu kimoja kikisema sitafanya kazi
If one part says, I'm not going to do the work, in unit, nothing will happen.
kwa umoja, hakuna kitu. Nitakuwa naongea mambo niliyofanya jana
I will be talking something I did yesterday while I'm here in the church.
wakati hapa nipo kanisani. Tunaongea umoja.
We talk in unit.
Tunaongelea umoja.
We are talking about unit.
Umoja ni muhimu sana kanisani.
The unit is very important in the church.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Ndugu zangu,
My brother,
watu walioharibu umoja ni wale wale ambao wapo katika makundi.
those people who abuse the unit is those people who are in group.
Walioharibu umoja ni wale wale ambao wapo katika makundi.
Those people who are abusing the unit are the same people who are in the group.
Kuna vitu vitatu ambavyo mimi nakutajia.
There is three things I'm mentioning for you.
Kitu cha kwanza kinachoharibu umoja
One thing which destroy the unit,
mara nyingi, cha kwanza ni mafanikio.
first of thing, it is like the richness.
Kitu cha pili
The second thing,
ni roho ya umimi,
the heart of proud,
ubinafsi.
the proudness.
Na kitu cha tatu
The second thing,
ni kujisifu.
it is to praise yourself.
Unajua, tukiwa hapa
Do you know when we are here,
kila mtu akisema kwamba mimi ndo najua kuliko yule mwingine,
if you say, I'm the one who knows better than that person,
unamfanya yule mwingine ajione kwamba yeye ni wa chini.
you will let that person feel like he's inferior than you.
Wewe ukitaka kwamba unachokitaka ndo kifanyike,
If you feel like what you want is the what we can do,
mawazo ya mtu mwingine yasiwe na nafasi,
the mind of other person should not have place.
unaharibu mahusiano.
You are just killing the relationship.
Kwa sababu katika makundi kila mtu ana mchango wake.
Because in the group, everybody has his contribution.
Haleluya. Katika makundi kila mtu ana mchango wake.
In the group, everybody has his own contribution.
Kwa hiyo wewe ukisimama uonekane kwamba wewe ndiye wa kweli,
This means if you stand and you feel like you are the true one, you are the only person with mind,
uonekane wewe ndiye unajua sana,
you feel like you are the one who knows everything,
kutakuwa na vitu ambavyo unajenga katika hilo kundi.
there will be something you are creating in that group.
Kuna watu watashindwa kukuambia face to face,
Some people will not fail to tell you the truth, but after they leave the church, they will meet together, separate group.
lakini wakitoka kanisani wanakutana wawili, wanaanza kukusema kwa sababu umefungua milango.
They will talk about you because you have opened the door.
Hapa kanisani hakuna ambaye yuko juu ya mtu mwingine,
Here in the church, there is nobody who is above another person.
kwa sababu Mungu anapokuita wewe
Because once God calls you, He's not calling you as a leader.
hakuiti mchungaji, hakuiti mwanakwaya.
He's not calling you as a choir member.
Haleluya! Mungu anakuita kwa jina lako. Haleluya!
God is calling you by your name.
Unanielewa vizuri?
Do you understand me very well?
Uwe arsheveke,
Even if you are a bishop, if you are an archbishop, the cardinal, God will never call you a cardinal.
bishop, kardinali. Mungu hakuiti kardinali. Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we are together.
Mungu anakuita kwa jina lako,
God will call you by your name.
kwa sababu wewe sio mchungaji wa Mungu. Haleluya!
Because you're not the leader of God.
Unanielewa?
Do you understand me?
Wewe sio mhubiri kwa Mungu.
You are not God's preacher.
Amina. Amena itoke na upako. Haleluya.
Let that amen come with anointing.
Sio amena hivi hivi.
Don't bring the hypocrisy amen.
Yeah.
Unajua kuna amene zingine,
You know there is some amen.
ngoja niseme tu,
He just said, let me just tell you.
lakini amene ikiwa inatoka kwenye kilindi cha moyo, hiyo amene inawabariki watu wengine.
But if the amen comes in your heart, that amen will bless other people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuendelee na somo letu.
Let us go with our topic.
Mimi leo sitaki kuwachosha,
I'm not going to take long.
hata kama hutasema, unaweza ukajisemea moyoni,
Even if you don't talk, you can talk it in your heart.
huyu jamaa akichukua maiki
Like if you see this person take a mic, to remove here, he will until I sleep.
kuiacha hapa mpaka nisinzie, sitafika huko, sifiki huko jamani.
I'm not going to go there. I'm not going to go there. I'm not going to take long.
Kanisa la Mungu hatuhitaji utengano,
The Church of God, we don't need separation.
tunahitaji kuwa pamoja.
We need to be together.
Kinachotutenganisha ni kwa sababu tunaingia na kuwa mbembe kanisani,
What separates us is that we are coming with our tribe in the church.
tunaingia na kuwa mushi kanisani.
We are coming to be a Mushi, another tribe in the church.
Ondoa ubembe,
Remove that tribe.
ondoa umushi, sema ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Remove that tribe. Say, remove it in the name of Jesus. Get out in the name of Jesus Christ.
Mimi ni Mkristo,
I'm a Christian.
sio mbembe tena, sio mbembe tena.
I'm no longer Mubembe. I'm no longer a Bembe.
Haleluya!
Amen.
Bwana wabariki sana.
May God bless you so much.
Nikiwa hapa mimi sio mbembe,
If I'm here, I'm not Bembe.
mimi ni Mkristo.
I'm a Christian.
Na ndio maana napoongea na wewe,
That's why I'm asking you.
naongea na wewe kama ndugu yangu,
I'm talking to you as my brother, as my sister.
kama dada yangu. Hakuna kwamba nikuone wewe ndio wa chini,
It's not, there is no benefit to see you as an inferior person,
kwa sababu hakuna haja ya kukuona hivyo,
because there is no benefit of seeing you like a loser.
kwa sababu kama ni nyama umezijaza kwenye friji,
Because if it's meat, you have a lot of meat in your fridge.
ikiwa ni nguo mabegi yote yamejaa,
If our clothes, you have a closet full of clothes.
sio mimi, wewe umejaza.
It's not me, you having full of clothes in your closet.
Na ukija kwangu hata mimi sinavaa, naonekana.
And if you come to me, you see I'm dressing.
Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kukuona wa chini.
This means there is no use of seeing you as a loser or inferior.
Wewe upo kama mimi
We are like the same.
na mimi nipo kama wewe, kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja.
I'm like you, you like me. Because all of us, we are the children of the same Father.
Mbele za Mungu sisi wote ni watoto.
In front of God, all of us, we are kids.
Haleluya! Hakuna mhubiri,
There is no preacher.
wote ni watoto wa Mungu.
All of us, we are children of God.
Leo tunaona mambo manne kwa kumalizia.
Today we have seen the four things.
Tunaona kanisa kama familia,
We have seen the church as a family.
kanisa kama mwili wa Kristo,
We have seen the church as a body of Christ.
kanisa kama watu wanaoongozwa na roho moja,
We have seen the church as a people who are being led by one spirit.
na la mwisho kabisa ni kanisa kuwa na imani moja.
The last one, the church to have the same faith.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni rafiki yangu,
He's my friend.
ananielewa,
He understands me.
hakuna shida mimi na yeye.
There is no problem between us.
Shetani asitujengee uadui.
Don't let Satan bring confusion among us.
Mimi na yeye tuna umoja kwa sababu ni watoto wa mtu mmoja.
Me with him, we have a relationship because we are the kids of one person.
Amezaliwa na mama yake, nimezaliwa na mama yangu, lakini wote ni Wakristo.
He was being born with a mom. I was born with my mom. But all of them, we are Christian.
Baba yetu huyu, si tunafanana?
Our father is one. We look like,
Tunafanana eh?
right?
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuone sasa kanisa kama familia.
Let us see the church as a family.
Naomba tusome
Let us read John
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13.
chapter 1, 12, 13.
Kanisa kama familia sasa.
The church as a family.
Yes.
Yohana 1:12 na kuendelea.
Yohana 1:12 hadi 13.
John chapter 1, verse 12 to 13.
Bali wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake,
Watoto wa Mungu. 13.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, kwa Mungu.
Amina.
Amina. Mungu Alijua
God knows.
angeruhusu kila mtu alete ukoo wake hapa,
If God could allow everybody to bring his tribe here, this unity could not be seen.
huo umoja usingepatikana. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wa mtu mmoja
But because we are the children of one person, who's not a person but God,
ambaye si mtu bali ni Mungu, kwa hiyo sisi ni kama familia.
this means we are like a family.
Wewe ni brother, wewe ni sister.
You are my brother. You are my sister.
Ngoja niwape mfano.
Let me give you an example.
Mnamuona huyu mtoto hapa?
You see that kid here.
Huyu mtoto mimi sitakiwi kumuona kama mtoto,
That kid, I shouldn't see him as a kid.
natakiwa kumuona kama ndugu yangu. Haleluya!
I should see him as my brother.
Sijui mnaelewa hiyo.
I don't know whether you understand this.
Yule mtoto wa kike
There's a young girl.
sitakiwi kumchukulia mtoto wa kike tu,
I should not just take it as a young girl.
najua ni mwanamke, lakini ni dada yangu.
I know it's a girl, but she's my sister.
Kwa sababu gani?
Why?
Sisi ni kama familia.
Because we are like a family.
Mungu ndiye baba yetu,
God is our father.
na katika familia watu wanatikisana hivi,
And in the family, people can just shake each other, but not to fail.
lakini sio kuanguka. Tunaweza kukoseana, kutumia lugha mbaya, lakini tunakaa chini, tunaelewana, safari inaendelea.
We can mistake it to each other, but we have to see. We have to understand each other. The journey will keep going.
Kwa hiyo kama familia
This means as a family,
tunatakiwa tuwe na letu moja.
we have to have one purpose.
Mimi nikipata shida unanipa pole.
If I have a problem, you have to say sorry to me.
Yaani sio lazima unipe pesa
It's not just to give me money.
kuonyesha uko pamoja na mimi,
It's not just to give me money to show like we are together.
ni ile tu hata kusend message.
Even sending a message,
Naambia nilisikia lakini pole sana.
you say, I've heard, but I'm sorry for that.
Hiyo naelewa kwamba wewe uko pamoja na mimi.
This means we show me that we are together.
Na tukiwa hivyo, shetani tutakuwa tumemfungia milango.
And if we are like that, we will close the door to devil.
Anapenda kuingia kinguvu,
He wanna just enter by force, but he won't enter.
lakini hawezi kuingia kwa sababu tumemwelewa, tumefunga madirisha, tumefunga milango, hana nafasi ya kupita kama.
Because we understand devil and we close the window, we close the door, he has nowhere to pass.
Tuone namba 2.
Let us see the second one.
Ikiwa ulikuwa hujui,
If you didn't know that,
sisi hapa ni kama familia
us as we are here, we are like a family.
ambaye baba yetu ni huyu.
Whose father is one.
Sasa mwingine anaweza kaniuliza mama ni nani?
And you will ask, who is the mom?
Hilo swali lijaja.
You don't have that question.
Tuwe wa kweli. Hivi kwenye moyo wako hujajiuliza mbona anasema baba?
We have to be true. In your heart, you're asking yourself, he said we have one father.
Sasa mama ni nani?
Who is now a mom?
Mama ni nani?
Who is a mom?
Haleluya.
Amen.
Mama ni nani?
Who is a mom? If we have one father, now who is a mom?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama ni kanisa la Mungu. Haleluya.
The mom is a church of God.
Naomba unielewe vizuri.
Listen to me careful.
Kipindi Adamu ameumbwa,
When Adam was created,
Adamu alikuwa na tabia zote,
Adam was having all type of behavior.
tabia ya kike na tabia ya kiume.
He was having a behavior of woman and the behavior of man.
Naomba uelewe jambo hili.
You have to listen this.
Alichokifanya Mungu, alitenganisha ile tabia ya kike
What God has done, he just separated that behavior.
na ya kiume akaiacha kando.
He just separated the man and the woman.
Eva akaonekana.
And Eve came out.
Ina maana Eva hajaonekana,
This means before ever be seen,
Adamu alikuwa na tabia zote,
Adam was having all kind of
ya kike
the human, the lady behavior and the man behavior.
na ya kiume. Kwa hiyo nikisema kwamba Mungu ni mama na baba, utakataa?
This means if I say God is a mom and dad, will you deny?
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba uko mwanzo kulikuwako neno,
Because the word of say, in the beginning there was a word.
naye neno alikuwa kwa Mungu,
And the word was with God.
naye neno alikuwa Mungu.
And the word was God.
Ina maana sisi ni watu wa mtu mmoja.
This means all of us, we are the people of one God. Hallelujah.
Tuone kanisa kama mwili wa Kristo.
Let us see the church as a body of Christ.
Msomaji wetu tusomee Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 na kuendelea.
Our reader can read for us 1 Corinthians chapter 12, verse 12.
Tusome Wakorintho wa kwanza 12:12. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Endelea do praise.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki kwa usomaji wa neno lake.
May God bless you for the reading.
Kama kanisa,
As a church,
kwanza tumeona kanisa ni mwili wa Kristo
we have seen the church as a body of Christ, which is secret.
ambao ni wasiri. Sasa kama kanisa,
As a church,
sisi ni viungo
we are the parts
wa mwili mmoja.
of one body.
Huo mwili ni mwili wa Kristo
This body is a body of Christ.
ambao sisi viungo,
So, us as the parts of that body,
kati yetu kuna masikio,
in us there is ears,
kuna mikono,
there is hands,
kuna kichwa
there is head,
ambaye ni Yesu Kristo,
who is Jesus Christ,
maana yeye ndiyo kiongozi.
because he's a leader.
Na huo mwili unafanya kwa umoja,
And this body is doing everything in unity.
viungo vyote vimekamilika,
All these parts are full.
vinafanya kazi kwa ushirikiano,
They are doing the work in unity
kwa sababu vinategemea mwili mmoja.
because they are belong to one body.
Kwa hiyo kama kanisa
This means us as a church, we are the body.
sisi ni mwili. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na huo mwili una viungo.
And this body has parts.
Viungo ni mimi na wewe.
The parts are you and me.
Wewe ukirudi nyuma,
You, if you backslide, that body will not be full.
ule mwili unashindwa kukamilika. Ili mwili uwe umekamilika,
So that for this body to be full,
tunatakiwa kushikamana wote ili mwili ufanye kazi vizuri.
we have to hold each other so that the body can do the work properly.
Haleluya.
Amen.
Mbebe Yesu Kristo.
Wave to Jesus Christ.
Mbebe Yesu Kristo.
Wave to Jesus Christ.
Jambo la tatu, tuone kanisa ambao tunaamini roho moja.
Let us see the church, we are believing in the same spirit.
Ndio maana mimi nasema
That's why I'm always saying
hakuna haja ya utengano katikati yetu.
there is no need of separation among us.
Kuna vitu vingi tunashare kwa pamoja.
There is too many things we are sharing in unity.
Yaani ingekuwa kwamba kuna watu wa karibu,
This means if they could be close friend, it could be you and me.
angekuwa mimi na wewe. Kwa sababu hapa tunaishi kila mtu kwake,
Because we are living everybody to his own house.
lakini mbinguni inawezekana utakuwa jirani yangu.
But in heaven, you will be my neighbor maybe.
Tutaimba pamoja, tutamsifu Mungu.
We will sing together. We will praise God together.
Ni bora ukose dunia
It is better to not have this one, but see the heaven.
lakini uione mbingu. Kwa hiyo ikiwa nina ndugu yangu
Because if I have my brother, I believe I respect him.
mnayemheshimu, mnayemthamini, ni wewe uliye hapa.
I respect him. It's you who are here.
Ikiwa na dada yangu mnayemthamini, mnayemheshimu, ni wewe unayekuona hapa.
If I have a sister, I believe I respect her. It's you who are here.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu tunashare kitu kimoja.
Because we are sharing one thing together.
Haimaanishi kwamba tusipende familia zetu,
Doesn't matter we love our family.
kwa sababu kwenye familia kuna vitu pia vinatuunganisha,
Because in the family there is something made together.
lakini hapa tunaongelea mambo ya roho.
But here we are talking the spiritual thing.
Tuone jambo la nne.
Let us see the fourth thing.
Oh, samahani, roho hatujasoma, tusome Waefeso sura ya 4,
Oh, about the spirit, let us read Ephesians chapter 4,
sura ya kwanza mpaka mstari wa 7.
verse 1 to 7.
Tuwaiwai kwa sababu sitaki.
Moja
Yeah, Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ephesians chapter 4, verse 1 to 7.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Na wasii mimi niliyefungwa katika Bwana.
mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitwa,
Yes.
Kwa unyenyekevu wote
Kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu.
na upole, kwa uvumilivu, mkinichukulia katika upendo,
Haleluya.
na kujitahidi
Na kujitahidi
kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katikati yetu. Aha.
Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja na roho moja,
Amina.
Amina. Mungu akubariki. Sisi tulio hapa
Us who are here,
hatuna utengano tena.
we don't have separation any longer.
Tumekuwa kitu kimoja.
We are one thing.
Kwa sababu roho tunayemwamini
Because the spirit we are believing in is one spirit.
ni roho moja, ambaye ni roho huyo huyo unayemwamini
The same spirit you are believing is the same spirit I'm believing.
ndiye roho unayemwamini mimi. Kwa sababu hakuna haja
Because there is no need
wewe uwe na roho wako na mimi niwe na roho wangu, kwa sababu huyo roho akiwa tofauti, hata lugha zetu hazitafanana.
you have your own spirit and I have my own spirit. Because this spirit, if it's different, even our language, our talks will not look the same.
Wewe utaongea kulingana na roho wako
You will talk according to your spirit.
na mimi nitaongea kulingana na roho wangu.
I will talk according to my spirit.
Haleluya.
Amen.
Ukiongea kulingana na roho wako
If you are talking according to your spirit,
na mimi nikiongea kulingana na roho wangu,
and he's talking according to his spirit, there is quarrel.
kutakuwa ubishano.
There will be quarrel. Reaching there, the spirit raise up.
Kwa wenzetu roho anapanda kuliko kushuka. Haleluya.
So for them, the Holy Spirit was raising than going down.
Naomba mnifuate vizuri. Roho wa Mungu hapandi kichwani,
Listen, the Spirit of God never raised up in the air.
kwa sababu roho sio mapepo.
Because the Spirit is now wind.
Mapepo ndio yanapanda,
The bad spirit are the one which are causing down.
lakini roho wa Mungu anashuka ndani ya kichwa cha mtu.
But the Holy Spirit of God will come in your head.
Haleluya. Kwa wenzetu anapanda.
For them, the Holy Spirit is confusing them.
Roho Mungu tangu milele
God is since before.
amekuwa ni Mungu mpaka leo hii anaitwa Mungu, hajawahi kubadilika, hawezi kuniongelesha mimi ujumbe ule ule ikiwa anataka mtu mwingine aujue, eti kwamba aseme ujumbe mwingine tofauti.
He was God. Until today, He's still God. He will never change. He cannot talk to me the same message. If he wants somebody to know the same message, he cannot say different message.
Mungu anaweza kukuita kwa namna yako, akaniita mimi kwa namna yangu,
One. He can call you by your name. He can call me by my own.
lakini wote mission ni moja, ili tupate kuokolewa.
But all of us, our mission is one, so that we can be saved.
Kwa hiyo hakuna Mungu mdogo, hakuna Mungu ule wakati, hakuna Mungu ule mzee wa siku sana.
This means there is no young God. There is no middle God. There is no oldest God.
Maana hapo tutakuja kupata miungu wawili au watatu,
Because here we can see like two gods and three gods.
lakini Mungu ni mmoja.
But God is one.
Hakuna Mungu wawili ama watatu.
There is no two or three gods.
Huyo huyo Mungu akitaka ujumbe wako wewe ni upate, hawezi kuleta tofauti.
The same God, if he wants your message to be delivered, he cannot bring difference.
Ataniambia kulingana na mapenzi yake.
He will tell me according to his will.
Ukiona niliambiwa utabiri wa namna hii hapa,
If you see, they prophesy something here,
nyaraka nimepeleka sehemu nyingine, wanatafsiri kitu kingine, mimi wananiacha kwenye maswali,
and I go to another place, they tell me different thing. They will leave me with too many questions
kwa sababu yale maandishi mimi siwezi kusoma.
because I cannot read the script.
Wao ndo wanapandisha roho, wanajua kusoma.
They are the one who are telling me
Mambo hayo hayawezi kumwokoa mtu.
this thing cannot save somebody.
Kilichopo watu kuliko kumtafuta Mungu,
What is there? People, instead of looking for God,
wanaowakatisha tamaa ni wale wanaosema maneno ya Mungu,
the people who are disappointing them is those people who are calling themselves they are preaching the word of God.
kuliko wao wawe njia.
Instead of them to bring,
Wao wanabaki tu kuwabebesha watu mizigo ambayo wao wenyewe hawawezi kubeba.
instead of just to save people, they are giving them the luggage they cannot carry.
Tuone ya mwisho, naomba msomaji wetu
Let us see the last one. Let our pastor
tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 mpaka unaruka, usome mstari wa 5, unasoma pia mstari wa 13. Hii ndio ya mwisho.
Let us read the last scripture in Ephesians chapter 4 verse 5, and you will jump to 13.
5. Waefeso 4:5.
5 unasoma na 13.
Okay.
You will read 5 and jump to verse 13.
Sisomi nyingine.
Tena mnaweza mkanichukia bure.
Read, this is the last one.
Hii ndio ya mwisho.
Waefeso 4:5.
Sisomi nyingine. Waefeso 4:5 unaruka mpaka 13.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani ni moja, ubatizo ni mmoja,
Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
hata sisi sote. Haleluya. Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Unaweza kukaa.
You can be seated.
Haya ni maneno yangu ya mwisho.
This is my last word.
Ikiwa nimekula muda wenu sana, mtanisamehe.
You will forgive me if I take too long.
Lakini ndivyo Mungu alivyoona leo.
But this is how God has seen today.
Ingekuwa sio mimi, basi mimi nisingehubiri.
If it could be not me, I couldn't preach.
Na hii kuhubiri kwangu leo ilionwa katika umilele.
And my preaching today is so in the future.
Mungu alikuwa ameshaiandika
God was already writing.
kwamba huyu mtoto atahubiri siku fulani, muda fulani, mahali fulani.
This kid will preach on this day. This day, at this time, at this place.
Na atakapohubiri
Once he will preach,
atachukua muda kidogo,
he will take a little bit longer.
na wale watu watamsamehe. Haleluya, haleluya.
And those people will forgive him. Amen.
Simenisamehe.
Ndio. Amen.
Niseme kwamba sisi tuna imani moja.
I'll say that we have the same belief.
Imani yetu ni moja.
Our faith is one.
Amweke huo unakuja hapa
Maybe if you are coming here, you have a different faith.
una imani nyingine unayoamini. Lakini sisi tunaamini kwamba
But for us, we believe that God is there and He's doing the work among us.
Mungu yupo na anatenda kazi katikati yetu. Ikiwa hujaona muujiza wa Mungu,
If you never see the miracle of God, you will see it.
utaona muujiza. Namshukuru Mungu kwa sababu yalikuwa mapenzi ya Mungu.
I thank God because it was the will of God.
Nilikuwa na pesa yangu, ile pesa itarudi, nitatoa sadaka.
I was having my money.
Haleluya!
I get the money back and I will offer the money as an offering.
Si ni sawa? Nikitoa sadaka
If I offer the money, I will offer to God.
namtolea Mungu. Niseme Mungu awabariki,
I say, let me God bless you.
mzidi kutuombea.
Keep praying for us.
Mambo ni mengi, safari ni ndefu.
There is a lot. The journey is long.
Tuombee pia wachungaji wetu, wana kazi kubwa ya kutuchunga sisi.
Let us pray for our leaders as well. They have a lot of work to keep us safe.
Bila maombi yetu hawezi kupata nguvu.
Without our prayer, they cannot have power.
Tuombeane sisi kwa sisi, na tukiamini kwamba sisi ni mtu mmoja,
Let us pray to each other while we believe that we are the same person for one person.
kwa sababu ni ndugu na dada.
Because we are sister and brother.
Baba yetu ni mmoja,
We are brother and sister in one father.
baba yetu ni mmoja,
Our father is one.
na tunaamini kitu kimoja.
And we believe in one thing.
Roho ni moja,
Our spirit is one.
imani ni moja, familia ni moja.
Our belief is one. Our family is one.
Prosper ni my brother.
Prosper is my brother
Mwingine nani?
and me.
Ya Mungu ni my brother.
Biamungu is my brother as well.
Nataka my sister sasa. Christine my sister, na wengine wote ni my sister.
Christelle is my sister. And everybody are my sister.
Kwa mwisho kabisa niseme Mungu awabariki.
At the end, I say, God bless you so much.
Sina mengine zaidi ya hapo.
I don't have another thing, that's what I have.
Ni ya maana sana.
It is very important.
Na uje yule ambaye yuko pembeni yako atakusaidia siku moja na
You don't know the one you are sitting with will help you one day.
mwili moja,
We are the same body, but different parts.
lakini viungo mbalimbali. Jicho ikiumia,
If the eye get problem,
mwili yote inapata shida.
the whole body will be in problem.
Ndio machungu ya mtu mmoja
This means the pain of one person among us, you have to feel like it's yours.
usikie kama iko yako. Mwenzako akipata shida,
If your brother get problem, you have to feel the same as yours.
sikia kama iko yako. Kilichopua
The nose and the eyes is building the body.
inajenga huu mwili. Hatujui nani iko licho hapa,
We don't know who is the eye here.
nani ndio mkono,
We don't know who is the hand here.
nani ndio kinywa.
We don't know who is the mouth here.
Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Ni muda mzuri ya kutoa
This is a good time for offering.
hapa moja ya 10 na hapa sadaka tu.
We have 1 of 10 here.
Enda hapa muda ya matoleo.
Biblia inasema usikuje kanisa mikono wazi.
The Bible says, don't come empty hand in the church.
Karibu waimbaji.
You are welcome, the singers.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa minasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona
You can take it. Oh, mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa minasema wewe ni Ebeneza.
Tutamkaribisha Pastor Franco ataombea matoleo.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru juu ulituongelesha, na wewe uko ndani yetu na sisi tuko ndani yako. Ndio maana unataka tukue ndani ya umoja. Acha ile sadaka mkononi mwako, ona jasho ya watoto yako. Naomba presence yako Mungu wa mbinguni, bariki source zao, source fasi ilikauka, acha kwa saa ile ipate uzima katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kazi zao, familia zao, mahitaji zao iendelee kuonekana mbele yako. Bariki moja ya kumi na fungula pia madirisha ya mbinguni. E Moji Morwa, tukuza jina la mwana wako ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tuko pamoja, pepea kwa juu ya jina la Yesu. Kama tuko pamoja, salimia kwa yule kukotea upande yako.
If we are together, greet your neighbor. Greet your neighbor.
Kama tuko pamoja, salimia ile kukotea goshi yako.
If we are together, greet all your neighbors, right and left.
Hakuna mwingine alisalimia. Iko naangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sema tunasema asante kwa mahubiri.
We thank for the preacher.
Mahubiri inafika muda yake,
We thank for the preaching, and this is the time for that preaching.
na kanisa inataka ikuwe ndani ya umoja.
And the church should be in unity.
Ndani ya umoja inaleta uzima wa Kristo.
In unity, there is a life of Christ.
Fasi unaikala na kuna mahali ulizalikana,
Wherever you are sitting, and is the place you were born,
haifai ukuye na karaktere au na tabia ya fasi ulizalikana ndani ya kanisa.
do not bring the issue or the behavior of where you were born.
Mwalimu mmoja alitokaka juu ufasi moja ya basket moja hivi alituita,
One teacher came from another state, he called us.
nikamwambia hivi, mingi watu wanaendelea kukua na matengano,
I told him that people are keep getting separated.
lakini mjue kitu moja,
But you have to know one thing.
mfalme wangu na mfalme wenu
My king and your king,
alivunja sheria ya ubaguzi.
he destroyed this law of separation.
Saa alikutana na bibi ile wanamuita Msamaritan.
Once he met this Samaritan woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vraiment nasema asante na mtumishi,
I thank the servant of God.
na nilisemaga pia siku moja, nasema ukikuya kwa kanisa, acha tabia ya kikabila yako.
And I said one day, if you come in the church, leave the behavior of your tribe.
Au saa ingine ulikolokana bali kukokota masikio kule kunyumba,
Or maybe they have just pulled your eyes you and you angry, you just come here with that sadness.
unaingiza yao ndani ya kanisa, haiko mzuri.
It's not good to come like that.
Sie bote tunaitwa watoto wa baba mmoja.
All of us, we are being called the children of one Father.
Sema na mwenzako, unasikia?
Tell your neighbor, have you heard it?
Hapa hakuna ukabila.
Here, there is no tribe.
Sema na yeye. Unajua kabila yako, hapa hakuna ukabila.
Do you know your tribe?
Amen. Amen. Vraiment nasema asante.
I thank you so much.
Na tunafuata tena matangazo.
We are going to have the announcement.
Tunaita mtangazaji, tuchapie makofi anatokea.
Let us clap for the announcement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tangazo la kwanza linasema Yesu Kristo ni Bwana.
The first announcement says Jesus Christ is the Lord of the Lord.
Tangazo la pili linasema Jumapili tuna ibada tena.
The second announcement says this coming Sunday we have a program as well to hear.
Ibada yetu inaanza saa 4 asubuhi,
We start 10 a.m.
inaisha saa 6:30 mchana.
To 12:30.
Jumamosi tuna mazoezi
We have a practice on Saturday.
ya kwaya ya kina mama na kwaya ya vijana,
We have choirs rehearsal here.
na pia Jumamosi tuna kipindi cha maombi.
The same Saturday we have a prayer room here.
Tunaomba hapa
We have that prayer program here.
kuombea kazi zetu,
And we pray for our work.
kufukuza roho za vifo,
We chase the spirit of death.
roho za bahati mbaya.
We chase all kind of spirit.
Ukitaka mambo yote mabaya yanayokutokea katika maisha yako,
If you want anything bad which is happening in your life, please come here Saturday to pray.
njoo Jumamosi. Utaombewa na unajisikia kabisa mwili umekuwa mwepesi.
You will pray and you will feel released.
Tangazo la nne linasema
The fourth announcement says,
tarehe 27 mwezi wa 10
on 27 October,
kuna ubatizo.
we have baptism.
Unatakiwa ubatizo ikiwa hujabatizwa,
You need to be baptized if you never get one.
na ikiwa utajitokeza
And if you will show up,
utaona watu husika.
you will see the people in charge.
Unaweza ukamwona mchungaji
You can see Pastor, our leader here,
au mtumishi wa Mungu
or you can see Biamungo.
atakuongoza jinsi ya kufanya.
He will lead you what to do.
Na tangazo la mwisho, tuna meza ya Bwana.
And the last announcement, we have Lord's Supper.
Meza ya Bwana kwa wengine inaleta hukumu
The Lord's Supper for other people, it is a curse.
na kwa wengine inatia baraka.
And for other people is a blessing.
Usifanye mchezo na ile kitu,
Do not play with that Lord's Supper,
kwa sababu kila mtu kati yetu anajijua.
because among us everybody knows himself or herself.
Ikiwa Yesu atakuja sasa hivi nitaenda naye?
If Jesus Christ comes today or now, will you go with him?
Ikiwa uko sawa, usije kuonyesha watu nionekane niko sawa.
If you okay, do not come to show people that you are okay while you are not.
Unakula hukumu yako wewe mwenyewe.
You will just eating your curse by yourself.
Kwa hiyo usijaribu kufanya hivyo.
This means don't do that.
Na mwisho kabisa, Mungu awabariki.
The last one, God bless you so much. Amen.
Ndio tunasikia matangazo.
We have had the announcement.
Nataka sema kitu moja.
I want to say something.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Unanipendaka?
Do you love me?
Kweli? Kama kweli nione kwa kama natia mkono juu.
If you really you love me, raise up your hand.
Asante. Nashukuru kabisa.
I'm really happy.
Ndio nilikuwa fupi, ndio nilikuwa nataka.
Because I was too short, that's why I was just listen to me now.
Unisikie sasa. Mimi nasimamaka kwa mlango pale.
I always stand on the door there.
Nikikuonesha fasi hivi kala hapa,
If I show you the place where to sit, do not really neglect me or hate me.
usinichukie. Tunafuatana. Tu siku moja hapa ulinichukia kabisa.
Because one day here you hated me.
Nilisema ikala hapa.
I said sit here, and you said no, I don't want to, I want to sit there.
Ukasema bwana, mimi nitaikala kule. Kwa nini unanichukia?
Why are you hating me like that?
Hautanichukia tena eh?
You're not going to do it again.
Utanichukia tena? Nikikuonesha fasi ikala hapa, utakatala tena?
If I show you a place to sit, will you deny the place? No.
Tuko na protocol vraiment kubaheshimu.
We have ushers here, you have to respect them.
Kama hukubaheshimu unakatala pia kuheshimu mimi.
If you don't respect them, you cannot respect me.
Si vile? Mie ndio nakuchagulia fasi ile nataka bakutia pale mie.
I'm the one choosing them to tell you where to sit.
Amen.
Amen.
Unaamini kabisa hivi.
Do you believe that?
Fasi ile protocol atakuonesha.
The place the usher is going to show you is not the one showing you.
Haiko yeye ndio alikuonesha. Mie ndio mimi nakuonesha.
I'm the one who is showing you where to sit.
Tunasikilizana vizuri.
Are we together here?
Protocol akikuonesha fasi, haiko yeye ndio alikuonesha.
If the usher is giving you a place to sit, he's not the one, and she's not the one.
Mie ndio mimi nakuonesha.
I'm the one who's showing you.
Haiko mie pia.
It's not me.
Roho Mtakatifu ndio anakuonesha.
It's the Holy Spirit who is showing.
Amen. Nasema hivi.
I'm saying like this.
Protocol akisema ikala hapa,
The ushers, if he says sit here,
haiko protocol ndio alisema ikala pale.
it's not ushers who say that sit there.
Iko mie.
It's pastor.
Haiko mie, iko Roho Mtakatifu.
It's not pastor. It's the Holy Spirit.
Anasema ikala hapa.
He says sit here.
Juu sasa unaikala hapa, fasi hii, kiti hii iko na baraka mingi.
Because when you sit here, this place, at this chair, there is a lot of blessing.
Ukitoka kukiti ile unaenda kwa ingine, haiko baraka yako, utakosa baraka yako.
If I leave this chair, you go to other chair, it's not your blessing. You will fail to get your blessing.
Au ya tano sasa ile. Niongee tena ya tano eh?
Let me tell you another fourth, the fifth.
Niongee ngapi tena sasa? Ya nne ifike ngapi? Ifike tano eh? Ifike ngapi? 10. Okay, mfungulie tu. Mnahesabu mnasema 10 eh? Ngapi basi? Eh?
Tusamehe. Tunasikia.
Unasikia vizuri. Lakini niongeze mabonus. Niongeze matabisi eh? Protocol.
The ashes.
Ukitoka kunyumba unakuja unaingia.
If you come from your house, you come to enter.
Sasa unafika tu kwa parking.
Once you reach to the parking, you park.
Una parking. Unapanda escalier hii.
You come to the step.
Unafika mbele ya mlango hii.
You come in front of this door.
Sasa unatia mguu.
Once you put your leg here, you come here.
Unaingia hapa. Unakuta protocol.
You meet the usher.
Ikuwe mtoto, ikuwe pastere, ikuwe mama, ikuwe baba, iko protocol.
And if you are a kid, even if you are a pastor, even if you are mom, you are father, is a protocol.
Akikuonesha nafasi,
If they show you the place,
haiko yeye ndio anakutia pale.
she's not the one who's giving you that place.
Iko Pastor Franco ndio anakutia pale.
That's Pastor Franco who's putting you there.
Haiko Pastor Franco.
It's not Pastor Franco.
Iko Roho Mtakatifu alikuchagulia fasi hii.
It's the Holy Spirit. Just choose that place for you.
Juu ile kiti iko na baraka yako.
Because that chair, it A blessing for you.
Amen.
Amen.
Nani anataka kosa baraka yake?
Who wanna fail to get his blessing?
Sasa mbona kesho tena akisema ikala hapa, mimi sitaki, usinionelee pardon, usinisote kwa kidole.
Tomorrow again, if I say sit here and say no, I don't want. Please do not show me the finger because you said you love me.
Juu nitasikia mubaya, usinikwaze. Si unasema unanipenda. Kweli unanipenda?
Do you really love me?
Kweli kabisa unanipenda?
Do you really love me?
Nitaona dimanche ijayo.
I will see next Sunday.
Nitaona dimanche ijayo.
I will see next Sunday.
Amen.
Amen.
Nashukuru kila mtu anakuja hapa.
I thank everybody here today.
Najua kuna vitu ya mzuri kwa mbele yetu.
I know there is a good thing ahead.
Na mwisho wa mwezi hii tutakuwa na meza ya Bwana.
And at the end of this month, we will have the Lord's Supper.
Tayarisha maisha yako mzuri kunyumba.
Try to prepare your life at home.
Na toka nilianza kutangaza si aone mtu ya ubatizo, mtu anataka kubatiziwa.
And since I start announcing, nobody's showing up for baptism.
Ukitaka kubatiziwa tafadhali.
If you want to get baptism, please come to register yourself.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikilizana sie wote.
Are we agreeing together?
Sifa irudilie Mungu.
Let the praise be to God.
Nadhani tutasimama sasa.
Let us stand up.
Tusimame.
Let us stand up.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Baba, katika jina la Yesu, tunashikana mkono kuonesha alama ya umoja. Kumbe wewe uko Mungu. Fasi umoja iko na wewe uko pamoja nao. Ndio maana tunasema asante kwa neno lako inapata nafasi ndani ya maisha yetu. Acha neno le izae matunda ndani ya maisha yetu. Ule yote atakuya juu ya kutenganisha watoto wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, acha ashindwe na proje yake yote. Wafinike watoto na damu yako. Urudi kunyumba, Mungu wa mbinguni. Uendelee kutembea nao kazi, masomo, soko, barabara, kwa nyumba, wewe uendelee kuwalinda. Wakilala na wakikuita Bwana, uendelee kuwasaidia na kuwasikia. Utukuzwe Mungu wetu. Bariki ule yote alifika, bariki waimbaji, bariki wa mama, bariki wale yote walipika lindana. Jina lako peke liendelee kuinuliwa. Sifa na shukrani ikurudilie wewe tu kwa Mungu pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.